Hii ni Dunia episodi namba 98 na tunaenda kuona, nitaenda kukia hapo mbele hapo. Tutaenda kuona vile ambavyo Catherine anaenda kujutia, anaenda kuteketea kutokana na tabia yake na roho yake mbaya ya kishetani, kwa sababu nafahamu Catherine ni mtu ambaye ana roho mbaya sana, ni roho ambayo imevuka mipaka, ni roho ambayo tunasema, tukisema roho mbaya haitoshi, ni roho ya kishetani. Maanake shetani ni mtu ambaye anafanya vitu vya ajabu ambavyo kwa akili ya kawaida ukifikiria ni vitu ambavyo havifai kabisa, kwa sababu Catherine ni mtu ambaye amekuwa akimwombea mabaya, ni mtu ambaye amekuwa akimtendea mabaya kutokana na wivu wa maendeleo na wivu wa kimapenzi. Ndugu yake Matilda tumeona amediriki mara kadhaa kuweza kumuondoa maishani, kumuondoa duniani, kuweza kumuua kwa kumwekea sumu kwenye chakula, lakini ilishindikana. Pia akamwekea sumu kwenye juisi, lakini pia wanasemaga alipangalo Mungu binadamu siku zote hawezi kulipangua. Catherine alipanga Matilda hawezi kupoteza maisha, lakini basi Mungu aliweza kumsaidia. Wanasema kama siku yako haijafika basi haijafika tu, siku yako ikifika ndipo utaweza kufa. Hamna mtu ambaye ana uwezo wa kuamua maisha ya mtu yaendaje isipokuwa Mungu peke yake. Basi Catherine roho yake mbaya na roho yake ya kishetani inaenda kumkosti, kwa sababu kwenye hii episode inaenda kuona vile ambavyo anaenda kuhukumiwa na kufungwa kifungo cha maisha jela kutokana na vile ambavyo ameweza kudiriki kumuua ndugu yake Matilda mara kadhaa. Kwa sababu nafahamu ameweza kudiriki kujaribu kumuua Matilda japokuwa imeshindikana zaidi ya mara mbili, ameweza kudiriki kuweza kumuua japokuwa iliweza kushindikana. Sasa bwana, japokuwa episode iliyopita aliweza kuulizwa kwamba vipi una taarifa gani umejuaje kwamba Matilda anaumwa yupo hospitali, na tumeona kwamba Catherine aliweza kujitetea na kusema mimi nimepewa taarifa kutoka kijijini kwa sababu Matilda ni mtu ambaye ni kama ndugu yangu, japokuwa hatuna ule ukaribu wa karibu kwa hivi sasa, na mama yangu hafahamu kwamba mimi na Matilda pengine tuna ugomvi. Hivyo alinipigia akasema, vipi ndugu yako anaendeleaje? Ndicho chanzo cha mimi kufahamu hiyo taarifa. Ndivyo ambavyo Catherine aliweza kujibu. Lakini bwana, hiyo haijasaidia kwa sababu kwenye hii episode ameenda kukamatwa na polisi na ushahidi umeweza kupatikana na anaenda kutumikia kifungo cha maisha. Wanasemaga siku zote mwisho wa baya ni aibu. Pia kwenye hii episode tunaenda kuona vile ambavyo Amani ameweza kumteka yule binti ambaye alikuwa anamsaidia kufanya usafi. Tumeona episode iliyopita aliweza kumlaghai kwa maneno, ya Mungu, na yule binti maskini akaamini kwamba Amani ni mtu wa Mungu, Amani ni mtu ambaye ana malengo mazuri na yeye, lakini kitu ambacho sicho kabisa, kitu ambacho tunafahamu Amani ni mtu ambaye anapenda sana wanawake, ni mtu ambaye hana malengo na yule binti, anataka tu pengine kumchezea. Na tumeona yule binti anaenda kuteketea, ameshaingia line kwa Amani na ameweza kulala naye, ameweza kufanya naye mapenzi chumbani kwa Amani, na kitu ambacho basi binti huyu inasemekana tunaona kwa kabisa dhahiri anaenda kuteseka kama ambavyo Cindy tumeona ameweza kujutia kuwa na mahusiano pamoja na Amani. Siku zote tunasemaga bwana, umdhaniaye siye kumbe ndiye. Huyu binti bwana alikuwa anadhani kwamba Amani ni mtu ambaye ni mzuri, Amani ni mtu ambaye ni mcha Mungu, Amani ni mtu ambaye ana roho nzuri, lakini kitu ambacho sicho. Wanasemaga siku zote umdhaniaye siye kumbe ndiye. Bwana, mapenzi ya watu wengi sana yamewaumiza, yamewatesa kwa sababu wamekuwa na watu ambao sio sahihi. Awali unakuwa unamuona ni mtu ambaye pengine ni mwema, ni mtu ambaye anakufaa, ni mtu ambaye ana future na wewe, lakini kitu ambacho sio kweli, kwa sababu kweli wa moyo wake anakuwa nao huyo mtu husika na wewe unakuwa ufahamu. Hivyo wanasema kama mapenzi ni kama kamari, mapenzi tuna beti, uweze kufahamu kweli yupi na mwongo yupi, na ndicho ambacho kimeweza kutokea kwa huyo binti, kwa sababu anaenda kujutia kama vile ambavyo Cindy ameweza kujutia kuwa na mahusiano pamoja na Amani, kwa sababu Amani yupo tu na mwanamke kwa ajili tu ya upwilu, kwa ajili tu ya vile ambavyo anakuwa anatamani pengine sexy. Umefahamu? Tumeona kwenye episode zilizopita vile ambavyo alikuwa akimsumbua Cindy. Kuna namna anakuwa anashauti, anamtamkia kauli ambazo sio nzuri, lakini pindi ambavyo anakuwa na upwiru, anakuwa anatamani pengine aweze kufanya naye mapenzi, anajishusha na kuwa mpole kabisa. Kwa hiyo Amani yupo na mwanamke kwa ajili tu ya ile starehe ya mapenzi, lakini sio kwamba yupo kwa mapenzi, kwamba anamappreciate mtu ili afanye naye future. Ni kitu ambacho tunafahamu Amani hiyo desturi hana kabisa. Na kwenye hii episode bwana, tunaenda kuona vile ambavyo ndugu hawa dada zetu inaenda kwa kosi kutokana na ile tabia yao ya udangaji kina Kipepeo. Tumeona yule mwanamke ambavyo aliweza kuchukuliwa na ule jibaba Mkongo, kwamba kwanza bwana, kumbe yule jibaba Mkongo ambaye alikuwa anamwaga yale mahela pale baa, kumbe bwana yule mtu sio vile ambavyo tulifikiria kwamba ni mtu ana mahela, ni mtu ambaye anapenda kuspendi na wanawake, sicho kitu ambacho sisi tulikuwa tunafikiria, ni tofauti kabisa. Yule baba bwana, kumbe bwana ni muuaji. Bwana ameweza kuenda kumuua na kumchoma kisu yule bibi alivyoenda naye huko guest. Hatufahamu chanzo ni nini, lakini huyo jibaba ameweza kwenda kumuua yule ndugu yao na Kipepeo, kitu ambacho kinatufundisha kwamba kwenye haya maisha tutafute pesa kwa njia ambazo ni nzuri, njia ambazo sio nzuri tuachane nazo, kwa sababu zinaweza kutukosti kwa namna moja ama nyingine, kama hivi ambavyo imeenda kumpelekea umauti yule rafiki yake na kina Kipepeo. Ameenda kupoteza maskini. Ni mtu ambaye alikuwa anatafuta hela kwa kujiuza, lakini basi imeenda kumkosti, kwa sababu anasemaga siku zote ukiwa usipofikiria mapema basi itakukosti baadaye. Wanasemaga siku zote usipowaza mapema matokeo ya kile kitu inaweza kukosti hapo baadaye. Lakini pia tumeona kwenye hii episode tunaenda kuona vile ambavyo Kipepeo ameweza kushika ujauzito mwingine, kitu ambacho Kipepeo ameweza kushika ujauzito na ule ujauzito basi amejaribu kutoa lakini imeshindikana. Madaktari wamesema ule ujauzito inabidi aulee mpaka ajifungue, kwa sababu ameshatoa mimba kadha wa kadha, kitu ambacho akitoa ile mimba inaweza kumsababishia matatizo pengine hata kifo. Hivyo tunaona kwamba ile biashara ya Kipepeo inaenda kuharibika, kwa sababu hawezi kufanya ile biashara yake ingali ni mjamzito, na hatufahamu ile mimba ni ya nani, lakini Kipepeo anaonekana kujuta sana kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea. Lakini pia tabia yake ya umalaya ambayo alikuwa ameonyesha Violet ni dalili ya umalaya, ya ukahaba, dalili ya udangaji, kwa sababu tumeona amesha chiti na Jordan mara kadhaa. Pia na yule mkaka ambaye alimpakia kwenye gari mara ya mwisho na akaweza kumbusu, ameshalala naye kabisa, na Manyanya ameweza kugundua hicho kitu. Na sasa basi cha ajabu ambacho kimehuzunisha kwenye hii episode ambacho kinafanya watu wengi sana waumie, kitafanya watu wengi sana wajiulize imekuwaje kuwaje, hatima ya ndoa ya Manyanya pamoja na Violet ipoje, au nini kitatokea hapo baadaye, kwa sababu Manyanya hajagundua chochote, lakini Violet bwana ameweza kupata ujauzito, na hiyo mimba inasemekana ni mimba ya Jordan, kwa sababu ameenda kupima hospitali na kuweza kugundua kwamba mimba ina siku kadhaa, ambazo hizo siku akihesabu ni tangu amekutana na Jordan, anahesabu kwamba ile mimba ni ya Jordan, sio mwanaume yule ambaye amekutana naye hapa juzi kati. Bwana, wanasemaga siku zote wanasemaga ukifanya vitu ambavyo sio vizuri, basi utakuja kukumbuka tu. Ipo siku itafahamika, ipo siku watu watafahamu nini ambacho ulikifanya. Wanasemaga siku zote kitanda hakizai haramu. Na basi zao ambalo Matilda, zao ambalo huyu ndugu yetu Violet amelitengeneza na ameliweza kulipata, kwa sababu ni saizi amepata ujauzito, na mbaya zaidi ameweza kupata maradhi. Bwana, maradhi ameweza kupata kutoka kwa atufahamu, maradhi amepata kutoka kwa Jordan au yule kaka ambaye amelala naye kwa mara ya mwisho. Lakini Violet hivi sasa ni mwathirika wa virusi vya ukimwi, kitu ambacho kinaumiza. Utaenda kuona kwenye hii episode hapo mbele, naenda kuwekea sasa hivi, kuwa tu mvumilivu. Bwana, anasema siku zote kitanda hakizai alamu. Basi matunda ambayo alikuwa anatafuta, kitu ambacho alikuwa anatafuta Violet ndicho ambacho ameweza kukipata, kwa sababu aliweza kutoka nje ya ndoa kwa kuamini kwamba anamkomboa Manyanya. Lakini wanasemaga siku zote mwanaume usishindane naye, huwezi kushindana na suruali hata siku moja. Mwanaume siku zote ni mwanaume tu, na wanasema siku zote mwanaume ndiye ambaye anamiliki mwanamke, lakini mwanamke sio ambaye anamiliki mwanaume. Ndio maana mwanaume anaweza kamiliki wanawake hata wawili, watatu au zaidi, lakini mwanamke hawezi kumiliki wanaume. Labda anakuwa tu na mahawala wale ambao anaruka nao, lakini kuishi nao kabisa kama waume zake ni kitu ambacho ni kigumu na hakiwezekani kabisa. Kwa hiyo Violet alikuwa anataka kushindana na Manyanya kwa sababu alikuwa anafahamu fika kwamba Manyanya ana mke mwingine huko nje ambaye ni Matilda na ana ujauzito wake, kitu ambacho kimekuwa kinamuumiza sana. Na tunafahamu walikuwa wameweka uzazi wa mpango ili basi wasiweze kupata kwa mtoto kwa ule wakati, lakini kitu ambacho amefanya Violet aliweza kutoa ile njia ya uzazi wa mpango ili basi aweze kupata ujauzito na mwanaume mwingine ili tu kumkomoa mmewe Manyanya. Wanasemaga siku zote hasira hasara. Hasira ambayo alitengeneza huyu ndugu yetu Violet ndicho kitu ambacho kinaenda kumkosti, kwa sababu ameweza kupata ujauzito nje ya ndoa. Lakini pia sio hivyo tu, kitu ambacho kinaumiza sana, kitu ambacho pengine kinaenda kuteketeza familia nzima ya Manyanya. Pia Violet ameweza kupata VVU au ameweza kupata ukimwi, kitu ambacho basi kwa namna moja ama nyingine tunaenda kuona familia ya Manyanya inaenda kuteketea moja kwa moja, kwa sababu tunafahamu Manyanya ni mtu ambaye anamtrust, ni mtu ambaye anamwamini sana mke wake kwamba anajitunza, hawezi atoki nje ya ndoa na nini, anafahamu hicho kitu.
Lakini kitu ambacho afahamu Manyanya bwana, Violet ameshamchiti mara kadhaa pamoja na Jordan pamoja na yule mkaka mwingine ambaye mara mwisho tumeona ana kwenye episode iliyopita alikuwa na mbuso pale kwenye gari. Ni dhahiri kwamba Violet ameshaanza tabia ya kuwa malaya au mdangaji, na basi matokeo yake ameweza kuonekana mapema kabisa. Mungu ameweza kumpatia pigo mapema kabisa, ameweza kupata ujauzito ambao umepatikana nje ya ndoa na ameweza kupata maradhi ya VVU. Bwana, inahuzunisha sana, inahuzunisha mno. Tunaenda kuona vile ambavyo Violet anaenda kujutia kwa hichi ambacho kimetokea, anaenda kulia sana, anaenda kujutia kwa ambacho ameweza kukifanya bila kufikiria. Wanasema siku zote mwanaume usiweze kushindana nao, na tunaenda kuona vile ambavyo familia nzima ya Manyanya inaenda kuteketea, kwa sababu nafahamu Manyanya ni mtu ambaye anamwamini mke wake, hivyo hata akikutana naye kimapenzi, akifanya naye mapenzi, akilala naye kitandani, tunajua fika hawezi kusema kwamba akapime na nini, wajue health status, afya yao, maendeleo yapoje, lakini Manyanya ataenda kumfakamia tu direct mke wake, kwa sababu ni mtu ambaye anamwamini. Na basi kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ni mtu ambaye anaishi naye kila siku, basi tunaenda kuona kabisa kwamba Manyanya naye anaenda kuathirika, Manyanya naye anaenda kupata magonjwa haya ambayo Violet mke wake ameenda kuyapata. Na so hivyo tu tunaenda kuona pia ambavyo huyu nani, tunaenda kuona vile ambavyo mkeo mwingine Matilda anaenda pia kuathirika na hichi kitu ambacho kimetokea, kwa sababu wanasemaga mmoja akidhurika basi na mwingine anadhurika kama kwa sasa kwa wapenzi, kwa sababu nafahamu ile chain ambayo ipo, kwa sababu tunafahamu Manyanya ndiye mtu ambaye anaunganisha hiyo chain, kwa sababu kama atalala na Violet na atapata magonjwa, basi ataenda kulala pia na mkewe ambaye mke mdogo au bi mdogo ambaye ni Matilda, tunafahamu hicho kitu, na basi naye anaweza kupata magonjwa, pengine anaweza yakamdhuru pengine yule mtoto ambaye yule Matilda ameweza kumpata. Na tunaenda kuona vile ambavyo Matilda ameenda kujifungua mtoto wa kiume, kitu ambacho Manyanya kimemfurahisha, kitu ambacho kimemfanya Manyanya aenjoy. Lakini tunaenda kuona vile ambavyo familia hii inaenda kukosa furaha hivi karibuni, kwa sababu wote wanaenda kupata magonjwa au maradhi ya ukimwi, kwa sababu tunafahamu fika Manyanya ataenda kulala na mkewe Violet, kwa sababu ni mtu ambaye anamtrust, anamwamini, ni mtu ambaye yupo salama, health status yake yuko fresh. Lakini kitu ambacho Manyanya afahamu, wanasema siku zote usilolijua ni kama usiku wa giza. Manyanya anaenda kulala na mkewe na hatimaye anaenda kupata magonjwa ya VVU au virusi vya ukimwi, anaenda kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi, kitu ambacho pengine kwa namna moja ama nyingine huyu Matilda mkewe mdogo anaenda kudhurika pia na mtoto ambaye ameweza kumpata hivi karibuni. Bwana, chini ya video hii upande wa kulia utakutana na imeandikwa subscribe, make sure unabonyeza hapo kisha alama ya kengele, basi usiweze kupitwa na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila itwapo leo. Asante sana na uwe na wakati mwema.